Subscribe Mwananchi Digital.
Big release iliyofanyika wiki hii imetoka kwa Goodluck Gozbert. Ameachia ngoma tatu mfululizo. Mimi ni Calvin Kagambo na leo kwenye Mwananchi Extra tumepiga story na Goodluck. Huyu hapa. So Goodluck, katika ngoma tatu ulizoachia, Hasara Roho inafanya vizuri zaidi. Wazo lilitoka wapi la wimbo huu?
Ni kama habari ya ukumbusho tu, tukumbushane kama wanadamu kwamba dunia tunapita. Unapojaliwa wewe au Mungu anapokujalia wewe katika hali ya neema, afya nzuri, ni vizuri ukakumbuka pia wengine. Kwa hiyo hasara roho ni kwamba katika kitu ambacho mtu anaweza kukipoteza kwenye maisha haya na kisirudi tena ni uhai wake mwenyewe, lakini vingine vyote una uwezo wa kuvipoteza na vikarudi. Kwa hiyo usione tabu kumsaidia mwingine, kwa sababu hakuna kitu unachopoteza. Biblia inasema unapotoa unaweka sadaka yako kama kumbukumbu mbinguni. Kwa hiyo unapomsaidia mwingine hakuna kinachopotea, lakini unapopoteza uhai wewe ndio hasara pekee ambayo mtu unaweza kuwa umeipata. Kwa hiyo ni vyema tukawa tunasaidiana, mwenye viwili basi akamsaidia mwingine kimoja, ndivyo maisha yanatakiwa kwenda.
Okay, na nyimbo zako nyingi zinafanana sana na Bongo Flava kuanzia mdundo, melody unazotumia, video zako zinavyoonekana na baadhi hata ya maneno unayoandika katika uandishi wako. Tuambie mstari unaotofautisha muziki wa dunia na muziki wa Injili, wewe unaucholea wapi binafsi?
Ujumbe unaosemwa ndio kitu kikubwa kinachotenganisha kati ya muziki wa Injili na aina nyingine yoyote ya muziki duniani, kwa sababu unaweza kupiga muziki wa taratibu kabisa. Kwa mfano kama labda tuseme Celine Dion. Ukipiga wimbo wa Celine Dion ni wimbo wa taratibu, si ndio? Wimbo ule wa taratibu wa Celine Dion ukiimba na kupenda mpenzi wangu, watu wanajua ni wimbo wa mapenzi, lakini ukipiga na kupenda Mungu wangu unakuwa ni wimbo wa kumwabudu Mungu. Kwa hiyo tofauti kati ya aina moja ya muziki na nyingine au muziki wa Injili unatambulishwa na ujumbe ulioko katika huo wimbo, sio mapigo ya muziki. Mapigo ya muziki ni mazoea ambayo yametengenezwa, yapo kote duniani, ni mazoea tu kwamba sisi tumezoea hivi, huwa ni kitu kipo.
Okay, umefanya kazi na baadhi ya wasanii wengi wa Bongo Flava kama mwandishi wa nyimbo, lakini moja ya tatizo linalolalamikiwa wasanii wa Bongo Flava ni kuwanyonya watu wanaofanya nao kazi. Kwa mfano, kuto kuwalipa au kuwalipa kiduchu ma producers au waongozaji wa videos na waandishi wa nyimbo kama wewe. Sasa kwa uzoefu wako hili limekaaje kwako? Kwa baadhi ya
Mimi nimewahi kuwa producer, nimewahi kufanya kazi kama producer, kwa hiyo naelewa ukiongelea producer kutokulipwa ni producer kuamua kutokulipwa, kwa sababu mara nyingi huwa unakuta mtu anatamani kufanya kazi na msanii fulani. Unapotamani kufanya kazi na msanii fulani, huyo ni wewe umetaka huyo msanii aje afanye kazi. Lakini tofauti na hapo, ukikaza ukasema mimi utaratibu wangu wa kazi ni huu, huyu msanii hata awe ametoka wapi ataheshimu utaratibu wako wa kazi.
Sawa.
Na hivyo hivyo ndivyo inatokea kwa waandishi, kwa sababu hakuna msanii yoyote maarufu anaweza kukamata akulazimishe umwandikie au umtengenezee wimbo. Lazima akusikilize wewe, mfumo wako wa kazi. Kwa hiyo mfumo wa kazi ambao maproducer wengi wanatengeneza ndio mfumo ambao wasanii wengi wanaenda nao. Kwa hiyo ukisikia producer analalamika labda wasanii hawalipi au wasanii nini, ni kwa sababu mfumo wake wa kazi aliotengeneza ametaka uwe hivyo.
Inasemekana ushirikiano wako na wasanii wa Bongo Flava umepungua hivi karibuni, lakini awali tulikuwa tunafahamu unafanya nao kazi kwa karibu sana. Unaweza kutuelezea kwa nini sasa hivi uhusiano umepungua?
Sio umepungua. Mimi ufanyaji wangu wa kazi miaka yote umekuwa hivi hivi, isipokuwa ratiba zangu ndo zinazoruhusu labda nifanye. Kwa mfano kazi za studio, mi sina studio sasa hivi, yani studio nilionayo ni nyumbani, kwa hiyo na record kazi zangu mwenyewe na kazi chache ninazotaka. Kwa hiyo sifanyi kwa sababu muda wangu ni mdogo. Yani muda wangu unajua, unapokuwa kadiri unakuwa mkubwa pia majukumu yanaongezeka. Kwa hiyo na majukumu mengi ya kufanya zaidi kuliko kukaa studio, unaona? Ya, kwa hiyo siwezi kukaa studio kufanya kazi, ndio maana unaona hata utendaji kazi kwa hao wasanii umepungua.
Okay, na una mashabiki wengi sana. Kwa mfano YouTube una videos na views mpaka milioni 8, kitu ambacho ni nadra sana kwa wasanii wa Injili. Lakini Pia una mashabiki mpaka waumini wa dini zingine na watu wengine hawajaokoka kama wewe, lakini wanasikiliza mziki wako, wanaupenda. Hiyo ni dalili ya kwamba wewe ni biashara, lakini hatukuoni kwenye matangazo, hatukuoni kwenye endorsement, hatukuoni huko kwenye pesa. Tatizo ni nini? Kuna kitu kinakuzuia kwa sababu labda umeokoka au tatizo ni nini?
Nafikiri ni swala la wakati. Ni swala la wakati. Leo hii tuna vitu vingi sana vya kuongelea au kulalamikia, lakini huwezi kulalamikia wakati. Kwa sababu kuna vitu vinatokea hata wewe mwenyewe huelewi ni kwa nini havifanyiki, lakini nafikiri kila kitu kinafanyikaga kwa sababu, na sababu zinakuwa tu mikononi mwa Mungu. Mungu mwenyewe ndo anajua, na huwezi kusema ukae uache kufanya chochote kwa sababu hivyo vitu vinatokea. Hapana, unatakiwa tu uendelee kusimamia kile ambacho umekisimamia. Mimi kila kitu kwenye maisha yangu kimekuja kwa wakati, sikuwa nimepanga chochote. Kwa hiyo habari ya endorsement na vitu vingine huwa sivifikirii. Siwezi kusema eti oh, makampuni hayanioni. Hapana, wanakuona na kila kitu kinafanyika, lakini kuna kitu huwa kinaitwa wakati wa Mungu. Huo wakati huo ukifika, vitu huwa vinafanyika tu, so you don't need to push it. Unatakiwa, kwa sababu mimi sikuitwa kuja kufanya endorsement kwenye huduma. Mimi niko kwenye kuendelea kuinjilisha. Hiyo ndio kazi nimeitiwa. Kwa hiyo kama kuna vingine vyote vinatokea, vinatokea kwa sababu ni mpango wa Mungu kupitia hicho kitu. Mungu anakuwa anakubariki. Kwa hiyo sikuitwa mimi kuja kupata gari, sikuitwa kuja kumiliki nyumba nzuri, nimeitwa kuhubiri Injili. Kwa hiyo mimi nafanya sehemu yangu, hayo mengine yote Mungu anajua.
Na okay, bila shaka hata unafahamu kuhusu watumishi wa Mungu wenzako ambao bado wanajaji aina ya muziki unaofanya wewe, ili unalizungumziaje?
Okay, judgment huwa zipo, lakini sasa kama unaishi kwa kuzingatia kila judgment ambayo inakuja mbele yako, miaka 10 baadaye utagundua kwamba kuna vitu utakuja kujutia ukiwa peke yako.
Sawa sawa.
Hautajutia ukiwa na hilo kundi la watu ambao wanakujaji, kwa sababu always majaji huwa wapo, na hata ufanye kitu kizuri, picha kaangalie nyimbo za Injili zote kwenye YouTube, utakuta kuna likes na dislike. Hawa watu wanao dislike wana dislike nini? Hata ukisema Yesu ni mwema, kuna watu watakuja kudislike. Kwa dislike huwa zipo tu miaka yote, na sasa usipofanya kile ambacho Mungu anataka ufanye, miaka yako 20 mbele utakuja kujitia, kwa nini sikufanya kitu fulani, na walio hata hutowakumbuka waliokujaji.
Asante Goodluck kwa muda wako, maliza na mashabiki wako.
Na nyimbo tatu zimetoka, zote ziko YouTube.
Yes.
Bahati nzuri zote ziko trending, kwa hiyo hata mtu hawezi kupata shida ya kuzitafuta.
Sawa sawa.
Unaweza tu kuingia YouTube kwenye trending kwa Tanzania utaona. Nawashukuru sana, nawapenda, waendelee kuniombea. Ya hivyo tu. Nashukuru sana pia kwa support ambayo mnaendelea kunipa kwa vyombo vya habari vyote nchini na nje ya nchi. Mungu awabariki, asanteni.
Subscribe Mwananchi Digital.